Nawashukuru sana sana wananchi ambao mmejitokeza kwa wingi toka maeneo mbalimbali ya Pemba na kuja hapa Gombani ili tukutane, mtusikilize nasi tuwasikie. Asanteni sana wananchi kwa mapokezi makubwa haya. Ndugu zangu, nilifika Pemba mara ya kwanza baada ya kukabidhiwa majukumu ya kuendesha kuwa rais wa Tanzania. Nilifika Pemba mwaka 2022 na nilizunguka maeneo kadhaa, niliiona hali ya Pemba. Na katika mizunguko yangu nilifanya kikao na wazee wa Pemba pale ukumbi wa Makonyo, na tulizungumza mengi na niliwaeleza na wenyewe wakanieleza. Lakini mambo mawili yalikuwa makubwa ambayo walinieleza. La kwanza, kulikuwa na mama yangu mmoja au dada yangu kwa umri, anaitwa Dada Fatma, nimesahau Fatma nani, lakini aliniambia Pemba ndio hii kama unavyotuona. Akanambia hatuna taa pepe, Pemba ndio hivi unavyotuona. Kamwambia nimekusikia dada yangu. Lakini alikuweko na mzee mmoja, yeye alizungumzia masuala ya usalama na utulivu wakati wa uchaguzi maalum. Sasa nilisema nianze na utangulizi huo, lakini utangulizi wa pili ambao nitaueleza huko, huu wa kwanza nitaendelea kueleza. Utangulizi wa pili ni mimi mwenyewe. Nikiangalia sura za kwenye uwanja huu, wengi wenu hamnijui, lakini nimeelezwa hapa kwamba mimi nilisoma Ziwani hapo. Nilikaa hapa na babangu, alikuwa mwalimu, kwa alikuwa anajitambulisha kwenu. Kwa nilisoma Ziwani. Lakini baadaye mwaka 79 nikaja kufanya kazi Pemba. Ni sisi tulifungua ofisi kuu ya maendeleo hapa Chake Chake. Kaka 79 mpaka 80 nadhani na moja nikaondoka. Lakini kwa wale wazee kama mimi watakumbuka kipindi ambacho Zanzibar yote, Unguja na Pemba, tulipata maradhi ya mihogo na migomba, na tukawa tunagawa mchele ili watu wapate chakula kwa sababu mazao yetu yana maradhi. Yule mkuu wa ule mradi aliyezunguka Pemba yote alikuwa ni mimi pia. Na ndio maana makamu wa pili akasema kijiji chochote ukinitajia najua ni wapi katika Pemba. Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi ni mwenzenu. Lakini jengine, na usuli hapo kisiwani kwa Binti Abedi. Na usuli wangu unapita kwa baba yangu Mzee Mberwa, mwenyekiti wa chama Kaskazini. Ndio maana tuna usuli pale Kaskazini. Kwa hiyo mimi bwana ni Mpemba mwenzenu. Pemba oye! Pemba safi! Haya sasa ndugu zangu, mara ya mwisho nimekuja Pemba, nilikuja kula futari na ndugu zangu mwezi wa Ramadhani. Sasa mara hii nimekuja maalumu kwa kuomba kura. Sasa kabla sijaenda kuomba kura, nataka mniachie niseme machache kidogo. Waswahili wanasema ada ya mja kufanyaje? Waungwana vyao ni nini? Haya, serikali za Chama cha Mapinduzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, vyetu ni vitendo na wala sio bla bla. Sisi vyetu ni vitendo. Kwa maana hiyo, nitumie fursa hii kumpongeza sana na kumshukuru sana ndugu yangu Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye kwa sasa ni mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, lakini rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Nimshukuru kwa umakini wake katika kutekeleza miradi ya maendeleo ndani ya Zanzibar. Mengi yamesemwa hapa Jinsi tulivyoshirikiana miaka 5 iliyopita na kwamba ameweza kusimamia na kuitekeleza miradi yote ambayo kwa pamoja tulikuwa tunahangaika kuitafuta na kuitekeleza. Tumeona mengi na hapa yamesemwa mengi sana. Lakini kama nilivyowaambia, nilikuwa nakuja Pemba mara nyingi, lakini kila nikija naona mambo yanabadilika. Ile tu barabara ya kutoka airport mpaka kufika Chake, mabadiliko ni mengi sana. Kila ukija kuna jambo linaongezeka. Lakini nilikuwa nasoma utekelezaji wa miradi ambayo imetekelezwa hapa Pemba. Nikakuta kama walivyosema wengine, barabara ya Chake Wete inakwenda kukamilika, na wakati ule nilipokuja kwa futari nilikwenda Wete na nimeona kazi nzuri inayofanywa na barabara, ni imani yangu sasa inakwenda kukamilika. Lakini kuna bandari kule Shumba, amesema hapa makamu wa pili, ambapo inatuunganisha na ndugu zetu wa Mombasa. Sasa kutumia vidau vile na hatari za kuzama barabarani, hapana. Tutakwenda kwa maboti makubwa, bandari kwa bandari, Shumba na Mombasa. Kwa hiyo tumefungua, lakini si tu usafiri wa watu na usafiri wa bidhaa pia, kuchukua bidhaa Pemba kupeleka kule na kutoa kule kuleta Pemba. Tumefungua milango ya biashara. Lakini jengine, mashule au maskuli ya ghorofa. Wakati wa sherehe za Mapinduzi mwaka huu nilialikwa nikafungue skuli ya ghorofa Kojani. Nikauliza mara tatu, Kojani au Michakaeni? Nikaambiwa Kojani. Nikasema ghorofa Kojani, nikaambiwa ndio Kojani. Kwa bahati mbaya sikupata muda, kamtaka waziri wa elimu mwanangu Lela aende akafanye kwa niaba yangu, lakini nitarudi nije nifungue mingine. Sasa Kojani tunayoijua, Kojani ninayojua mimi nilipokwenda miaka hiyo, sio Kojani ya leo. Hata vile vitoto vilopanda na kuimba pale miaka ile visingethubutu, lakini miaka hii vimepanda vizuri, vimeimba wimbo wa kueleweka. Kojani oye! Kwa hiyo kuna mashule yamejengwa mpaka ya ghorofa, lakini si shule tu, madarasa na nyumba za walimu. Kila panapojengwa skuli na nyumba ya walimu au nyumba za walimu ziko hapo. Lakini jambo jengine kwa Pemba, ndugu zangu, na mimi hili nasema ni jambo kubwa, tumeandaa mazingira kwa kutumia njia za kidiplomasia. Tumeandaa mazingira biashara. Sasa makontena yanayoleta biashara Pemba yanatoka moja kwa moja yanakotoka, yanakuja kushushwa hapa Pemba. Sio tena kushuka Unguja yatafutiwe meli nyingine yaletwe hapa, hapana. Makontena yanakuja moja kwa moja Pemba, na hiyo imesaidia kupunguza gharama za bidhaa zinazouzwa Pemba. Na nyinyi fanyeni utafiti, mtawaona watu wa Unguja wakishuka tu Pemba hapo Chake Chake, la kwanza wanahaha kwenye maduka kutafuta bidhaa tofauti na za Unguja na za bei rahisi. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo kubwa. Tumetengeneza mazingira ya biashara, wafanya biashara wanafanya kazi zao vizuri. Tumeweka miundombinu ya maji. Unajua maji katika kitu muhimu zaidi duniani ni maji, na yoyote ambaye kweli ana haja ya kuwatumikia wananchi, la kwanza ni maji. Kwa hiyo tumejitahidi kuweka miundombinu ya maji, kujenga matangi ya lita milioni 1 kila tunapoona hapa litakaa vizuri na litasaidia watu wengi. Sasa inawezekana hayapatikani kwa vile tulivyotarajia, wenyewe wanasema 24/7, yani masaa yote 24 kila wiki. Inawezekana hayapatikani, lakini tuko kazini kufanya maji yawe kipaumbele chetu, kila mwananchi apate maji safi na salama masaa yote 24 kwa wiki nzima. Hilo tunakwenda kulifanyia kazi. Baratu wallahi. Lakini jengine, kupitia njia za kidiplomasia Tumekwenda na wenzetu wa Kenya na Uganda kwa kushirikiana kuomba mashindano ya AFCON yaje Tanzania, yaende Kenya, yaende Uganda. Lakini kwa sababu hiyo imetulazimu kurekebisha miundombinu yetu ya michezo. Gombani leo, uwanja wa Gombani sio ule tunaojua, ni uwanja mwingine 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 kabisa. Na sio huo tu, maeneo mengi ambako tunahisi wale wanaokuja kufanya mazoezi na kucheza mechi zao tumewarekebishia maeneo mengi sana. Gombani leo inameremeta. Lakini jengine ni la viwanda. Katika miaka ya mitano iliyopita, kiangalia Pemba unaweza kusema sio Pemba ya viwanda, lakini katika miaka mitano iliyopita tumeweza kuongeza viwanda vichache, lakini vimeongezeka na vimeajiri vijana wetu wa hapa ndani Pemba. Kuna kiwanda cha mwani, kiwanda cha maji, lakini pia kiwanda kinachochakata majani ya mikarafuu na kutengeza mafuta, mbali kile tulichokizoea cha makonyo. Kwa hiyo ndugu zangu, nilisema niagusie hayo pamoja na mengi mengine ambayo yamefanywa ndani ya Pemba yetu. Nilisema niagusie kwanza hayo. Lakini nyingine niseme kwamba kama Dr. Mwinyi ameweza kufanya yote haya, lakini na yale mnayoyasikia ambayo mimi na serikali tumefanya upande wa pili wa muungano ni mengi sana, na ndiyo maana tunapata ujasiri na kujiamini kuja kwenu ndugu zetu wananchi, kuja kuwaomba mtupe tena ridhaa ya kwenda miaka mitano inayokuja. Tunaamini tumeweza na makubwa mengine tutaweza. Dr. Mwinyi huwa anasema yajayo yajayo yana nini? Au yajayo ni neema tupu, si ndio? Kwa hiyo tupeni miaka mitano mingine tufanye mengine makubwa zaidi na tuoneshe uwezo wetu. Sasa nataka niseme kwamba tuliyafanya yale ambayo tumeyafanya nyuma kukiwa na hali si nzuri ndani ya ulimwengu. Kulikuwa na maradhi ya COVID, watu wanakufa, chumi zinaporomoka, chumi za dunia zinaporomoka, misaada inapungua, lakini tuliweza kufanya tuliyoyafanya. Sasa ndugu zangu, sasa hivi tumetengeneza uchumi vizuri. Uchumi wa Zanzibar huku unakuwa kwa 7%, wakati uchumi kwa upande wa bara unakuwa kwa 6%. Kwa ina maana Zanzibar mko mbele zaidi kuliko bara. Sisi tunategemea 7% mwakani ndio tutafika 7%. Kwa tumeweza kwa kushirikiana kujenga chumi za nchi yetu Tanzania kwa ujumla. Tumejenga uchumi. Sasa kwa sababu tumejenga uchumi, hatutashindwa kufanya mengine ambayo mbele hapo yanatusubiri. Ndugu zangu, ninatambua mipango mizuri ambayo Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inaendeleza au imejipanga kuiendeleza miaka mitano ijayo, inshallah, kama kwa idhini ya Mungu mkitupa ridhaa yenu. Na sina wasiwasi na umma huu nauona na hali ya Pemba, najua CCM itapata ridhaa ya kuongoza tena Tanzania. Kwa hiyo mtakapotupa ridhaa ya kuongeza tena Tanzania, kuongoza tena Tanzania, mambo ambayo tutakwenda kuyatekeleza yamebainishwa kwa kina na kwa urefu kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Yaani amesema wewe ndio
Vile vile zimeelezwa pia na mgombea wa urais wa Zanzibar kwa tiketi ya CCM Dr.
sogea pale juu ili kuonyesha kabisa wabunge
Hussein alivyofungua kampeni zake ameyaeleza yale ambayo tutakwenda kuyatekeleza.
yaani kwa vyovyote Sikiliza. Upande huu zoom in na kuzoom out.
Lakini vile vile wabunge wenu, wawakilishi na madiwani wanaendeleza kampeni, mikutano ya kampeni kuyaeleza yale ambayo Tutaendelea kuyafanya katika muda unaokuja.
Sio mgongo kwa pembeni, sio kwa upande huu, angalia pembeni hapo. Yaani huyu wa huku na huyu wa huku.
Lakini kwa wakati wangu mimi hapa nataka nitilie mkazo na niwahakikishie kwamba mambo yafuatayo ambayo tunayafanya kwa pamoja mimi na Dr. Hussein, haya yanakwenda kutimizwa kikamilifu na waliagusia wenzangu hapa. La kwanza, airport ya Pemba. Mbali ya kufungua biashara kupitia njia ya maji, tunakwenda kuijenga airport ya Pemba kuwa ya kimataifa ili kuifungua Pemba. Wageni watalii wanaokuja Pemba watue moja kwa moja kwenye uwanja wetu wa kimataifa wa Pemba. Lakini hata mizigo, kama mnavyojua, ATC sasa tuna ndege ya mizigo na tunakwenda kununua ndege za mizigo nyingine. Kwa mizigo itakayotaka kuja Pemba kutoka China, kutoka maeneo mengine, iletwe moja kwa moja hapa. Lakini tukiujenga uwanja ule, ndiyo njia ya kufungua sasa ndege kubwa zinazotoka Dubai, zinazotoka Maskati na kwengineko ziweze kutua hapa Pemba. Ndio maana tunakwenda kujenga uwanja wa Pemba. Lakini nyingine, barabara inayotoka Chake kwenda mkoani tunakwenda kuikamilisha. Fedha yake iko tayari, kandarasi mmeona pirika zake zimeanza. Hii barabara tunakwenda kuikamilisha. Jambo jingine ni bandari ya Wete. Bandari ya Wete tunakwenda kuijenga kwa design ambayo tumekubaliana, na huu ni msaada. Tumehangaika, tumehangaika, tumepata mkopo kutoka Korea, na huu ndio utakao kwenda kujenga bandari ya Wete. Lakini natambua tulitafuta fedha kujenga barabara 7 ndani ya Pemba ambazo tayari ujenzi unaendelea. Hizi nazo fedha yake ipo na tunakwenda kuzimaliza ujenzi wake. Kwa hiyo haya kwa ufupi ndiyo ambayo mimi naweza nikasimama kwa kujiamini kusema haya kwa kushirikiana mimi na Dr. Hussein, haya tunakwenda kuyafanya. Mbali yale mengine, mikopo ya wanafunzi na mambo mengine, hayo ni ya kawaida, tutaendelea nayo. Elimu, afya, umeme na mengine, hayo tutaendelea nayo. Lakini kwa upande wa miradi na kuifungua Pemba, haya ndiyo tunayokwenda kuyafanya. Ndugu zangu, tunaposema kazi na utu, tunasonga mbele. Serikali za Chama cha Mapinduzi, kazi yetu ni kufikiria changamoto zipi za watu, watu wanalalamika na yepi, tunayachukua, tunayafanyia kazi ili kustawisha, kuimarisha, kunawirisha utu wa Mtanzania, utu wa mtu wa Zanzibar, utu wa mtu wa Pemba, utu wa mtu yoyote ndani ya Tanzania yetu. Kwa tunafanya kazi ili kuinua taifa na kuinua utu wa mtu. Na ndio maana tunasema kazi na utu. Sijasikia Pemba, kazi na utu. Sasa hii ni kwa taifa, lakini hata mtu mmoja mmoja. Ukifanya kazi ipasavyo, unainua utu wako mwenyewe, kwa sababu kazi itakulipa ujira, ujira utautumia kufanya maendeleo yako binafsi. Lakini ukifunga mikono hivi, unangojea karafuu ije, pengine bei idondoke, kwa sababu hatupangi bei sisi, wanapanga ulimwenguni, basi utu kidogo unakuwa una wasiwasi. Lakini ukichapa kazi yoyote ile unayoiweza, kazi na utu maana yake ni kusonga mbele. Ndugu zangu, kama nilivyoeleza wakati wa mkutano wangu kule Makunduchi, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar tunafanya kazi kwa karibu zaidi, na tunafanya hivyo ili tuweze kukabiliana na changamoto za kidunia, lakini pia katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kama hivi nilivyoeleza. Nilieleza namna tulivyoshirikiana kule nyuma kwenye COVID, tukakuza utalii. Utalii sasa Zanzibar umekuwa mara nyingi kuliko ulivyokuwa kabla. Na hata hapa Pemba nadhani mmeweza kuona pirika za kitalii, watalii wanaingia na kutoka.
Kwa hiyo tunashirikiana kwa karibu sana na tutaendelea kushirikiana. Umoja wetu huu, muungano wetu huu, maana yake tufanye kazi pamoja, tushirikiane pamoja, kama ni maendeleo twende pamoja, kama ni matatizo tuyakabili pamoja na tuyaondoe kwa pamoja. Ndio maana ya muungano wetu huu na ndio maana tunafanikiwa. Je, eneo jingine ambalo serikali zetu zinafanya kazi kwa pamoja ni shughuli za mabadiliko ya tabia nchi, shughuli za mazingira. Tunajua kwamba kuna maeneo ambayo bahari inaingia kwenye maeneo ya wananchi au maeneo ya makazi au maeneo ya kilimo. Kwa kazi yetu ni kulinda yale maeneo yasiharibu maeneo ya wananchi, na miradi hii tayari imeanza huku Pemba kule Wete ipo, lakini Unguja pia ipo kule kaskazini, Unguja ipo, Wete Pemba ipo, lakini na maeneo mbalimbali kule Tanzania bara. Miradi hii ni ya pamoja, tunatafuta fedha pamoja kulinda nchi yetu kwa pamoja. Pamoja na hayo, ni muhimu kukiri kwa licha ya uelewa wa jamii kuongezeka kuhusu hifadhi na usimamizi wa mazingira, bado uharibifu wa mazingira unaendelea ndugu zangu, hususan kutokana na matumizi ya kuni na mkaa kama nishati ya kupikia. Na ukipita pita huko utakuta vigunia vya mkaa vimewekwa, kuni zimechangwa zimewekwa, watu wanauza kuni, wanauza mkaa. Sasa kutokana na hilo, serikali zetu mbili tumekuja na mkakati wa nishati safi ya kupikia, ambapo wanawake wa Tanzania huu ndio mradi wanaofurahia zaidi. Ni mradi ambao unawapa nishati safi ya kupikia na kuachana na hilaki za makuni na mikaa, pengine uwake pengine usiwake. Lakini kwenye hili tunapokwenda mbele na mkitupa ridhaa ya kuendesha tena Tanzania, tumejipangia mpaka ikifika 2034, mwaka 2034, 80% ya Watanzania wote wawe wanafaidika na nishati safi. Nishati safi aidha ya kupikia, ya kuonea, ya kufanyia kazi yoyote. Na ndiyo maana tunatumia fedha nyingi kuwekeza kwenye umeme, kutengeneza umeme kwa maji. Hiyo ndiyo nishati safi. Mnaposikia bwawa la Mwalimu Nyerere, hiyo ni nishati safi ya kupikia. Umeme unaotoka pale uko safi. Lakini tunatengeneza umeme kutokana na jua, hiyo pia solar power ni nishati safi. Tunatengeneza umeme kutokana na upepo kama unaotupepea hapa, tunautega, tunautengeneza, unatoa umeme, tunatia kwenye gridi ya taifa. Gridi yetu ya taifa inakuwa na umeme safi, nishati inayotokana na vitu safi. Tunakimbia sasa kutumia majenereta, kutumia diesel na petroli ili kutengeneza umeme. Tunakwenda na umeme wa nishati safi. Kwa hiyo hiyo pia ni lengo letu kuhakikisha Tanzania yote bara na Zanzibar tunatumia nishati safi kufanyia kazi zetu, kuonea. Lakini pia umeme ni usalama pia. Mtaa ukiwa una umeme, wahalifu wanajiuliza mara tatu kufanya uhalifu kwenye mtaa huo, na ikibidi watapiga kwanza taa izimike, alafu ndio wafanye uhalifu. Kwa hiyo umeme pia ni usalama na ni ulinzi katika maeneo yetu. Jambo jingine nalotaka kuzungumza nanyi ndugu zangu, limezungumzwa na wengine hapa, lakini nami nataka niongeze sauti yangu, masuala ya ulinzi na usalama. Na hapa nakuja lile jambo la pili aliloniambia yule mzee pale Makonyo. Yule mzee aliniambia, mamangu we mwanamke unajua uchungu wa mwana. Sisi tushachoka wakati wa uchaguzi, tupigane, tuuane, tuchomeane, tufanyeje, tumechoka. Wakasema tunakuona wewe unaweza ukatusaidia. Sasa nataka niwaambie ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba katika kipindi cha miaka 5 iliyopita hii tunayoimaliza, tumejitahidi sana kusimamia Utulivu wa kisiasa, usalama na amani ndani ya nchi yetu. Miaka mitano yote hamjasikia pepe pepe pepe, mkisikia labda ni maajali, ajali imetokea wamekufa sita, ajali imetokea wamekufa wangapi, na labda mtu ambaye mwenyewe atakwenda kuchokoza na kuvunja amani ndiye atakayeshughulikiwa. Lakini hamjasikia mavurugu ndani ya nchi hii. Hata wale waliovuka mipaka na kutaka kuleta vurugu ndani kwetu tuliwashughulikia na hawajathubutu kurudi tena. Niwaombe ndugu zangu, niwaombe sana ndugu zangu, kipindi hiki ni kipindi wengine wanakitumia kuchokozana. Niwaombe msichokozeke, msichokozeke. Kuweni kama mimi, mama yenu, dada yenu, bibi yenu, ndugu yenu. Nachokozwa sana, lakini sichokozeki. Kwa hiyo niwaombe sana msichokozeke. Tusivunje amani kwa sababu ya uchaguzi. Hapana. Akiumia mmoja, imeumia familia. Akiumia mmoja, familia yote itahangaika kupeleka hospitali, kuhangaika na vyakula kwenda hospitali na kurudi, pesa ya dawa, sijui nini. Tusichokozeke, tusende kuvunja amani kwa sababu ya uchaguzi. Sisi wote wote ni wamoja. Mimi nimesema hapa, nikisimama hivi nasamini Makunduchi ni Mkizimkazi, lakini nimesema hapa nina usuli Pemba pia. Kwa hiyo sitafurahi kuona ndugu yangu aidha Makunduchi au Kupemba kapigwa kaumizwa, sitafurahi. Kwa hiyo na wote sisi wote, niombe sana tutunze amani na utulivu. Tunapochokozwa tusichokozeke, tutunze amani na utulivu. Lakini jengine ni watoe hofu, ni watoe hofu kwamba tarehe zile za kupiga kura hakutakuwa na vurugu yoyote. Tokeni kwa wingi, kapigeni kura. Vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga vyema kuilinda nchi hii, na mimi ndio amiri jeshi mkuu nayesema hapa. Tumejipanga vyema kuilinda nchi hii. Kwa hiyo hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi. Naomba watu tokeni, amshaneni, kapigeni kura. Nyakati hizi tunakuja kwa wingi kwenye viwanja, tunakuja kwa wingi kwenye viwanja. Ni sherehe, ni kufurahi, ni kuonana, ni kuimba pamoja, lakini maana ya nyakati hizi ni kwenye boksi la kura. Sasa tusiwe wengi kwenye viwanja, lakini kwenye maboksi ya kura kukaa kuna kura tatu, ndugu zangu, hii itakuwa haina maana, na yale tunayoyapanga hayatafanyika. Nataka kuambia kwa sasa hivi bado turudisheni, twende tukajenge nchi zaidi, twende tukajenge nchi zaidi. Wenzetu wanayolalamikia hakuna lisilozungumzika. Walilalamikia mengi, tumekaa, tumeyafanyia kazi, tumeunda matume, yametizamwa. Kama bado kuna malalamiko, na najua bado, tutakaa, tutayazungumza, tuone tunaiendesha vipi Zanzibar yetu. Hakuna lisilozungumzika, lakini tusende kuvunja amani, tusende kuleta vurugu kwa sababu tuliwaambia halikufanyika. Hiyo hapana, ndugu zangu. Naomba kila mtu awe mlinzi wa mwenziwe. Tutaweka historia, tukafanyeni kazi yetu, tupige kura, rudi nyumbani, subiri matokeo. Aliyepata kapata, aliyekosa ajipange kwa miaka 5 ijayo. Uchaguzi oye! Pemba oye! Sasa ndugu zangu, nataka kuona mikono. Wangapi wanasema tutalinda amani ya Pemba yetu? Pemba oye! Nawashukuru sana ndugu zangu. Sasa nifanye lile jambo lililonisimamisha, nalo ni kuomba kura. Ndugu zangu, nimesema yote na wengine wamesema yote.
Na nyinyi ni mashahidi, mnayaona kule mnakotoka mambo ambayo yamefanywa, ambayo hatujayamaliza, tutakwenda kuyamalizia. Lakini nataka niwaambie, hakuna awamu ambayo inafanya mambo yote ya maendeleo ikitoka anayekuja hana la kufanya, hakuna. Maadamu watu wanazaliwa, wanakuwa wakubwa, mahitaji yanakuwa yapo muda wote. Kwa sisi tutafanya pale Mungu atakapotujalia, na tutajitahidi kwa uwezo wetu kama tulivyojitahidi, na wengine wakija watafanya pale tulipoacha na kwenda mbele. Kwa hiyo niwaombe sana, tarehe 29 mwezi ujao, mwezi Oktoba, wote kwa pamoja tukakichague Chama cha Mapinduzi, chama cha maendeleo, chama cha amani na utulivu, chama kinachojali utu wa mtu. Tunafanya yote haya kwa kujali utu wa mtu, chama kinachosimamia haki. Niombe sana wote twende tukachague Chama cha Mapinduzi. Sasa nitakachofanya mimi hapa leo ni kukabidhi ilani za Chama cha Mapinduzi, na ilani hizi najua hapa tuko mikoa miwili. Kwa hiyo ilani hizi kuna ile kubwa ya kitaifa, lakini kuna na ndogo hivi ambayo ni maalum kwa mikoa yetu. Kwa hiyo hangaika, tafuta ile ndogo ya mkoa wako uone kule ndani mambo gani tunayapanga tutafanya kwenye mkoa au wilaya yako. Vipo, nadhani madiwani wanavyo mikononi. Madiwani, hebu nyanyueni hivyo vijitabu. Hey. Tumerahisisha kazi ya kusoma ilani lote, tumetengeneza kidogo cha mkoa. Kwanza mniruhusu nikabidhi kwa wabunge, halafu tuje tuombe kura.
Mgombea urais sasa anagawa ilani za uchaguzi kwa wagombea ubunge na uwakilishi pamoja na madiwani, ikiwa ni mkataba wa wananchi na Chama cha Mapinduzi kwa miaka 5 inayokuja. Kwa hiyo wagombea ndio wanapokea. DJ, tunaomba burudani. Wabunge wanapokea ilani kwa furaha huku wanacheza. DJ, waweke wimbo tuone mambo ya wabunge, wawakilishi na madiwani hapa.
CCM oye! Kazi na utu. Sasa ndugu zangu wa mikoa miwili ya Pemba, tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie furaha, salama na uhai. Ikifika siku yetu 29 mwezi wa 10, wote tuamke, tunaomba kura zenu. Tunaomba kura kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mimi. Lakini tunaomba kura kwa Rais wa Zanzibar, mgombea urais wa Zanzibar ambaye ni Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tunaomba kura kwa waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tunaomba kura kwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. Lakini kura zaidi kwa heshima madiwani wetu, bunge dogo kwenye halmashauri zetu. Madiwani hawa ndio wanatusaidia kusimamia na kwenda kuangalia miradi inayotekelezwa kwenye maeneo yetu, lakini na wao kupitia halmashauri zao ndio wapokeaji wa fedha zinazoteremshwa. Kwa hiyo niwaombe sana, ili tufanye kazi vizuri kama tulivyofanya na tufanye mazuri zaidi, tunaomba mkatuchague wote. Tarehe 29 kachague Chama cha Mapinduzi. Naomba Mwenyezi Mungu awabariki, baki salama, nami mniruhusu nirudi. Tunaomba kura zenu. Asanteni sana.